Yesu asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu tena kumshukuru Mungu siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo Mungu amenipa. Basi napenda niende nikazungumze kile ambacho siku ya leo Mungu amenipa. Penda niende nikazungumze kuhusu jambo ambalo Mungu aliko amenionyesha ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ilikuwa ni kuhusu Rais wa Kenya William Ruto. Kwa hiyo nimeonyeshwa Ruto ukiwa unatafuta kalamu nyekundu ili uweze kumhukumu naibu wako. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikaa akiniambia kwamba wewe ulichopanda kwa Uhuru Kenyatta wakati ukiwa naibu yake, na wewe ndio unachoenda kufuna. Kwa hiyo usihangaike, utulie, maana kile ambacho ulipanda kwa Uhuru wakati ukiwa naibu wake, basi na wewe ndio wakati unaenda kufuna kwa naibu wako Gachagua. Kitabu cha Wagalatia 6:7 mistari Wagalatia 7 Wagalatia sura 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofuna. Kwa hiyo uko kwenye mafuno Ruto, usihangaike uko kwenye mafuno, maana ulipanda. Kama unaona hakuheshimu, kama unaona chochote ambacho anakufanyia Gachagua anakufanyia, na wewe ukumbuke kwamba ulimfanyia na wewe Uhuru, hukumheshimu kama rais wako, kama mtu ambao ulikuwa uko chini yake, kama naibu wake. Kwa hiyo ukiona kwamba naye Gachagua hakuheshimu, ukiona Gachagua naye kwamba hauendi naye vizuri, ujue na wewe ulikuwa huendi naye vizuri Uhuru Kenyatta. Na paka hata ulipokuja hapo kagombea hizo nafasi hauendi naye vizuri. Kwa hiyo na wewe usitegemee kwamba mtaenda vizuri na Gachagua. Kwa hiyo sikia, acha kuwadanganya watu. Kile ambacho mmepanda ndicho unachoenda kufuna. Kwa hiyo sikia ujumbe huu nimepewa siku ya leo, nikwambie usikie na ujitengeneze, maana utasababisha taifa la Kenya liweze kugawanyika. Maana wewe ndiyo unayo roho ya kugawanya taifa badala ya kukusanya. Wewe ndio unayo roho. Kwa hiyo usikie, ewe William Ruto, sikia, rais wa Kenya William Ruto, sikia katika jina la Yesu Kristo. Na hapo usipokaa vizuri, usipotengeneza na Mungu, hiyo nafasi zako hapo, yani hapo itakuwa ni kuteseka mpaka ufike mwisho, mpaka mwenyewe utasarenda hapo, utanyanyua mikono juu katika jina la Yesu Kristo. Amen.